Baba Provincial, mkuu wa shirika, atampangia mahali atakapofanya utume padri wetu mpya. Kwa hiyo atatuambia hapa, alafu baada ya hapo tutamuita mmoja ambaye amepata baraka kutoka kwa Baba Mtakatifu. Kwa hiyo atakuja kumkabidhi hiyo baraka huyu padri mpya, nadhani huyo anaitwa Sylvia. Alafu baada ya hapo kamati tendaji ya parokia watamkabidhi zawadi ya parokia. Alafu baada ya hapo tutakuwa na kila parokia za dekania hii watakuja kumpa zawadi padri mpya, parokia zote za dekania hii ya Mtakatifu Gaspar. Alafu baada ya hapo wageni wote na waamini wote watakuja kumpa zawadi, na Baba Provincial baada ya kumpa kazi yake atawaelezea zaidi jinsi mtakavyompa hiyo zawadi ya kumwezesha kwenda kuanza utume. Tumsifu Yesu Kristo.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa naomba niungane na Baba Askofu Mkuu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeitikia sala zetu tulipomuomba atupatie watendakazi katika shamba lake, na leo basi ametupatia Padre Joseph Florian Kavishe. Tumwambie Mungu asante. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya shirika la Roho Mtakatifu kumshukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa utayari wake na unyenyekevu wake na ukaribu wake na shirika la Roho Mtakatifu. Labda sisi ndio tulianza kuwa karibu naye zaidi kabla hajawa karibu nasi kwa kiasi hichi. Baba Askofu Mkuu, naomba nikushukuru sana kwa utayari wako na kuja kumpatia mwanashirika mwenzetu sakramenti ya upadirisho. Asante sana baba. Niwashukuru wazazi wa Padre Joseph Florian. Naomba wazazi wake wasimame. Kwa kushirikiana na Mwenyezi Mungu kutuzalia huyu kijana ambaye sasa ni padri, kwa kumlea, kwa kumpatia elimu na malezi mema, na pia kwa kumtia moyo alipoonyesha kwamba anataka kuwa padre katika kanisa la Mungu. Tunasema asanteni sana kwa yote ambayo mliofanya. Niwashukuru wale wengine wote waliohusika kwa namna moja ama nyingine kumtunza padre, kumfundisha padre, kumlea padre na kumpa na kumuonyesha mifano mema. Nasema asanteni. Niwashukuru wanaparokia hii ya Domenico, parokia inayoendelea kuvuma. Domenico oye! Sana nimeingia pale sakristi, nimeona hiyo kazi ambayo imefanyika pale, ile timber work. Mtu mmoja akasema it's excellent. Hongereni sana. Na kamati mbalimbali za hii parokia sana. Kwa hiyo sasa niende kwenye kuwatangazia kwamba Padre Florian Joseph Florian Kavishe anakotumwa katika darasa lao walikuwa 14 kama sikosei, Katika darasa lao wana shirika la Roho Mtakatifu wali 7 kutoka katika provinsi ya Tanzania, 4 kutoka katika provinsi ya Kenya na 3 kutoka katika provinsi ya Uganda. Lakini kwa bahati mbaya sana shemasi kutoka Uganda ambaye alikuwa apate upadirisho nao alipata ajali mwaka jana, basi akafariki, wakabaki wawili kutoka Uganda. Kwa hiyo kwenye darasa lao wako 7 au wa Tanzania, 4 kutoka Kenya na wawili kutoka Uganda. Nilikuwa naomba wale ambao waliopata na Florian waje hapa mbele ili watu waweze wakawaona wale waliopata upadrisho pamoja na Florian. Wiki iliyopita samahani, Alhamisi kama leo walipata 6 kutoka province ya Tanzania ambao wako na Father Florian. Naomba mje mbele pamoja na Father Leonard pia kutoka Kenya. Fanyeni basi haraka jamani. Kwa hiyo niendelee sasa na hii kazi ya niwatangazie anakotumwa Father Joseph Florian Kavishe. Huu ni uamuzi wa kutoka makao makuu ya shirika kule Roma, uamuzi ambao ulifanyika tarehe 20 mwezi wa Novemba mwaka wa 2020. Naomba nisome kwanza jinsi ilivyo, sio ndefu. Uamuzi wa Decision 120 2020. The Superior General, with the consent of his council, makes the following mission appointment. Kavishe Joseph Florian of the province of Tanzania to the province of Tanzania. Tumpigie, tumshangilie. Mkuu wa shirika duniani kwa makubaliano na baraza lake wanafanya uteuzi ufuatao wa utume kwa Kavishe Joseph Florian ambaye ni wa province ya Tanzania, anateuliwa kufanya utume wake katika province ya Tanzania. Padre, naomba ujongee mbele ni kukabidhi hii barua ya huu utume wako, na Padri Joseph atakuwa anasoma nia ya misa kwa ajili ya mkuu wa shirika duniani kila tarehe ya 17 ya mwezi. Kila tarehe ya 17 ya mwezi. Mwezi huu utaanza na ile tarehe ya 17. Karibu. Kwa hiyo ambaye aliye kulia kwangu anaitwa Father Plato Arbogast Ndetembea, naomba unyoshe mkono salimie. Yeye ametumwa katika nchi ya Puerto Rico, karibu na visiwa ambavyo viko karibu na Marekani, na ni nchi ambayo inazungumza lugha mbili, Kiingereza na Kispanish. Kwa hiyo atakapokwenda kule ataanza kujifunza Kispanish. Anayefuata ni Father Dennis Leia, Dennis Pasian Leia. Yeye anatumwa katika nchi ya Gabon. Gabon iko Central Africa, ni nchi ambayo inayozungumza lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo atakapofika kule ataanza kujifunza Kifaransa. Anayefuata ni Faustin Herman Emil. Yeye amepangiwa utume wake katika province ya Tanzania. Anayefuata ni Matthew Raphael Asenga. Yeye amepangiwa utume wake katika nchi ya Ujerumani. Kwa hiyo ataanza kujifunza Kijerumani. Anayefuata ni kutoka Uganda, anaitwa Steven Kakande. Yeye amepangiwa katika nchi ya Puerto Rico pamoja na Plato Ndetembea. Anayefuata ni Leonard Mlei kutoka katika nchi ya Kenya. Yeye amepangiwa utume wake katika nchi ya Malawi. Kwa hiyo atakapofika kule ataanza kujifunza Kimalawi. Ziko kwambiri abambo. Baba Askofu naye nafikiri anakumbuka Kinyanja kidogo. Anayefuata ni Rogeshan Joseph Kiraia. Yeye amepangiwa utume wake katika nchi ya Mozambiki. Kwa hiyo Mozambiki wanazungumza Kireno pamoja na lugha nyingine. Kwa hiyo lakini alishafanya utume wake wa uchungaji Mozambiki kwa miaka miwili, kwa hiyo itakuwa rahisi kwake. Anayefuata ni Raymond Joel Riziki. Yeye amepangiwa utume wake katika nchi ya Taiwan karibu na China. Shirika letu ni shirika la kitawa na la kimisionari. Kwa hiyo unaweza ukaona uwezi ukatenganisha huo utawa na huo umisionari, lazima upokee yote mawili. Basi kama alivyosema Baba Askofu, hawa wanatumwa kwenda kufanya mapenzi ya Mungu na kuwa wachungaji wema. Kwa hiyo wale vijana mnaosikiliza na mnaotufuatilia kwenye mitandao mbalimbali, hawa ni wanashirika la Roho Mtakatifu na wanasema kwamba jiunge na shirika la Roho Mtakatifu uone dunia. Join the congregation of the Holy Ghost and see the world. Kwa hiyo unaanzia tangu Taiwan, unapiga mpaka Puerto Rico, unarudi unakwenda Papua New Guinea, unarudi Tanzania. Mapadri wapya, asanteni sana. Basi natumaini nimemaliza. MC ataendelea sasa kutuongoza. Kwa hiyo lile zoezi sasa, lile zoezi la kuwawezesha hawa mapadri wapya ambao mmewaona, nafikiri tulifanye sasa hivi. Tulifanye sasa hivi, kila mmoja naomba ashiriki kwa kiasi cha uwezo wake, na tutaanza na Baba Askofu Mkuu. Baba Askofu Mkuu ndiye atakayetufungulia hili dimba. Tunaomba chombo kiwekwe hapa. Baba samahani. Tutaanza na Baba Askofu Mkuu, ataweka hapo chochote alichonacho na kila mmoja wetu ili kuwawezesha hawa watu. Kanisa la Tanzania limekuwa ni la kimisionari, linatuma wamisionari sehemu mbalimbali za dunia. Kwa hiyo watakaokwenda Puerto Rico watakuwa wanazungumzia Tanzania, watakuwa wanazungumzia Mtakatifu Dominiko. Kwa hiyo naomba basi kwaya watatupa wimbo wakati ambapo mtakapokuja Baba Askofu ataanza, mapadri walio hapa pamoja na mapadri na wengine wote tutajumuika pamoja. Chombo kiko wapi? Chombo, chombo, chombo. Tunaomba wale wanaohusika watuwekee chombo hapa mbele. Namuomba padri mpya.
Katekista tuletee chombo.
Padri mpya naomba uje hapa mbele. Wale mapadri wenzako pia wanaweza wakakutia joto wale wapya. Na nyie mje na chochote mapadri wapya, kwa sababu mmeshapata tayari something, eh? Mtie joto alafu mje na chochote pia. Haya kwaya, naomba mtupe wimbo.
Kwa hiyo sasa, asante.
Baba Askofu karibu.
Kwa hiyo sasa namkaribisha Baba Askofu aseme neno moja tu kwanza, alafu ndio awakaribishe muweze alafu sasa tutafanya kwa jumla ile sadaka. Okay, Baba Askofu ameanza. Kwa hiyo tutafanya wote sasa, waamini wote, zile za dekania ni baadaye, sawa? Kwa hiyo na mapadri na nani, kila mtu sasa aweze kuwatuma hawa vijana.
Kwaya, kwaya tupe kwaya.
Karibuni sana kwaya, tunaomba mtuongoze.
Kwaya tupe wimbo. Wakati mnajiandaa na nyie kuja kufanya something.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Baba Paroko Father Daniel Macha pamoja na mapadri wasaidizi wenzake Father Liberatus Kundi pamoja na Philbert Kimaro kwa kufanikisha siku hii ya leo. Mababa mapadre, asanteni sana.
Naomba wale wawakilishi wa parokia zote za dekania hii basi walete bahasha zao za zawadi kwa padri mpya. Alafu baadaye itafuata zawadi ya kamati tendaji, zawadi ya parokia nzima. Alafu baadaye tutapata kile cheti kutoka Roma. Alafu Baba Askofu atamalizia ibada. Naomba wahudumu wachukue hicho kikapu. Katekista, naomba uchukue kikapu. Wawakilishi wa parokia walete hizo zawadi. Karibuni. Kwaya.